Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu Waislam, tumeona kwamba tafsiri Tabari imetubainishia wazi wazi kwamba waliomtuhumu Bibi Aisha kama ilivyo katika surati Nur kwenye tafsiri ya Tabari ambayo ni juzuu ya 17 kutoka kwenye ukurasa 189 mpaka 190, tumeweka hapa juu mpaka 191. Tafsiri hiyo inazungumzia wazi wazi majina ya watu waliomtuhumu Bibi Aisha na kuzini, na hawa walikuwa ni masahaba, jamaatun minhum, kundi katika masahaba, akiwemo Hassan bin Thabit na Mistah bin Uthatha wa Hamnatu binti Jahash. Naam. Kwa hivyo hawa ndiyo masahaba waliomzulia Bibi Aisha kama tafsiri ya Imamu Tabari inavyosema. Katika ukurasa 190 wanasema wa annahu, alimwandikia barua Urwa bin Zubairi, huyu Urwa alimwandikia barua Abdul Malik bin Marwan, katabta ilayya tasaluna anil ladhina ja'u bil ifki. Huyu Abdul Malik bin Marwan akamwambia Urwa kwamba uliniandikia kuniuliza juu ya wale waliomzulia Bibi Aisha kwamba alizini, wahum kama qala Allahu Ta'ala, na wao ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu alipokuwa akimjibu akamwambia hivyo, innal ladhina ja'u bil ifki usbatu minkum, kwamba ni kundi katika nyinyi, wa annahu lam yusamma minhum, na Mwenyezi Mungu hakuwataja majina yao na mtume hakuyataja majina yao, illa Hassan bin Thabit, isipokuwa Hassan bin Thabit wa Mistah bin Uthatha, hawakutajwa hao majina yao isipokuwa hawa, wa Hamnatu binti Jahash, wa huwa yuqalu fi akharina la ilma li bihim, na wengine husemwa ambao mimi siwajui. Kwa hivyo kuna wengine pia, ghaira annahum, isipokuwa kwamba wao ni usbatun, ni kundi, kama qala Allahu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, katika riwaya nyingine, hadathana al-Qasim hadathana al-Husayn qala hadathana Hajjaj an Ibn Jurayj an Mujahid, ambaye Mujahid ni mufassiri mkubwa sana wa Qur'an al-Karim katika tabi'ina, asema muradi waja'u bil ifki usbatu minkum hum ashabu Aisha, hawa ni wale watu waliomzulia Bibi Aisha, kama ilivyo katika Tabarani katika Mu'jamul Kabir juzuu ya 23 kurasa 134, naona na masadiri nyingine. Naam, qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj yasema wote hawa ni maimamu wa Ahlusunna wal Jamaa. Qala Ibn Abbas, asema Ibn Abbas, qawluhu, kauli ya Mwenyezi Mungu isemayo ja'u bil ifki usbatun minkum alladhina iftarau ala Aisha, hao ndiyo waliomzulia uongo Bibi Aisha Abdullah bin Ubayya, ni Abdullah bin Ubayya, wa huwa alladhi tawalla kibrahu, na ndiye aliyeshika hatamu katika uzushi huu. Wa Hassan bin Thabit, na Hassan bin Thabit huyu alikuwa ni mshairi wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa Mistahu, na huyu Mistahu, wa Hamnatu bintu Jahash, na wote hawa walikuwa ni masahaba ambao tunaambiwa as-sahaba kulluhum udul. Naam. Kwa hivyo hadithi nyingine, riwaya inasema hudistu anil Husayn, niliambiwa na Husayn, qala sami'tu Aba Muadh, na tunamtaja Husayn hapa yasionekane katika masikio yenu, manake masikio yenu akitajwa Husaini mnadhani kwamba labda imo katika riwaya za Kishia. Hapana, mimi ninasoma Tarikh Tabari ambayo nimeiweka katika ukumbi huu na nimeattach Tarikh Tabari pamoja na audio hizi. Naam, sami'tu Aba Muadh, asema huyu Husayn, nilimsikia Aba Muadh, huyu ni Husayn msuni huyu. Akhbarana Ubaid, alituambia Ubaid, qala sami'tu ad-Dhahhak, nilimsikia Imam ad-Dhahhak yaqulu fi qawlihi alladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, asema kwenye aya hii juu ya wale ambao waliokuja na uongo ni kundi katika nyinyi, alladhina qalu li Aisha al-ifka wal buhtan, wale waliomsemea uongo Bibi Aisha na uzushi. Kwa hivyo tunapata habari hapa kwamba kumbe masahaba waweza wakasema uongo na wanaweza wakaleta uzushi, tuhuma kwa watu wengine, watuhumu watu wengine. Kwa maana tunaambiwa maswahaba hawasemi uongo, maswahaba ni kama malaika, kwamba wao hawasemi uongo wala hawawezi kuleta uzushi, lakini hawa walileta uzushi mpaka Mwenyezi Mungu akafichua uzushi wao, akamtakasa mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wanaomtusi Mtume ni hawa masahaba hawa waliotajwa katika riwaya na wale wasiotajwa ambao wamefichwa majina yao kwa hakika. Laiti kwa nini ajulikane Hassan bin Thabit peke yake au Mistah peke yake au Hamnatu binti Jahsh peke yake au Abdullah bin Ubay bin Salul peke yake. Hao wengine waliobakia ni kina nani haijulikani ni kina nani. Naam. Kwa hivyo ninachotaka kusema kwamba kijana huyu Muhammad bin Nasr bin Bachu ajue kwamba waliokuwa wa mwanzo kumtuhumu Bibi Aisha na kumvunjia heshima mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni hao usbatu minkum, masahaba, kikundi cha masahaba kilichotajwa katika Qur'ani Al-Karim. Na Shia hawana chochote cha kuzungumza juu ya swala hili, kwa sababu ikiwa wa mwanzo walikuwa ni hao, kwa nini leo unawatuhumu Mashia kwamba ndio waliosema kwamba Bibi Aisha alizini? Hii ni kuweweseka, huku ni kupotezea watu wakati, huku ni kurudiarudia mambo yale yale ya chuki ambayo hayafungamani na elimu, bali yanafungamana na utashi wa akili zenu na chuki mlizonazo kwa Mashia ambazo mnazitoa bila ya kutumia elimu, bali mnatumia nguvu nyingi katika kusema uongo na kuendeleza yale yale ambayo yameshazungumzwa. Kwa hivyo tuendelee kukusikiliza unavotoa vipovu na kuzungumza mambo ambayo huwezi kuyathibitisha. Naam.
Kwanza. Pili, huyo Aisha mwenyewe ni kafiri, Hafsa ni kafiri. Hao wote ni wake za Mtume, na wake za Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa azwajuhu ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zetu. We mama yako wewe aliyokuzaa peke yako, mtu akutukanie utaelewana naye huyo? Kakutukania mama,
Sasa tayari mama yetu alikwisha kutukanwa kumbe na Abdullah bin Ubay bin Salul, alikwisha kutukanwa na Hamnatu binti Jahash, alikwisha kutukanwa na Mistah bin Uthatha, alikwisha kutukanwa tayari na Hassanu bin Thabit na wengine ambao riwaya zenu na vitabu vyenu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa vimeficha majina yao. Naam.
kakutukania mama yako, ugomvi, mnatafutana kama panga. Leo tuambiwa mama zetu, mama wa waumini, mama wa waumini, Allah ndo kasema hivyo. Wanatukana, wamefanya uzinifu, wanaitwa
Waliomtukana mama yetu Bibi Aisha kwamba amefanya uzinifu ni Abdullah bin Salul kwa mujibu wa tafsiri zenu zote mlizonazo nyinyi Ahlus-Sunna wal Jamaa, na Mistah bin Uthatha na Hassan bin Thabit na Hamnatu bin Jahash na wengine ambao Mwenyezi Mungu amesema usbatu minkum, na hamkututajia majina yao katika riwaya zenu, sijui mlikuwa mnaogopa nini. Kwa hivyo suala la kuwatuhumu Mashia kwamba ndio waliosema kwamba Bibi Aisha alizini, ukomee hapa na usizungumze mambo isipokuwa kwa elimu na kwa vitabu, kama tulivyoweka sisi ushahidi wa wale waliomzulia Bibi Aisha katika Qur'ani Al-Karim. Kwa hivyo suala hili tutaendelea kulizungumza tena na tuone maulama wa Ahlus-Sunna wal Jamaa wamesema nini juu ya tuhuma za Mtume mwenyewe kwa mke wake, tuhuma za Abubakari na mke wake kwa mtoto wao Bibi Aisha, na nini mawazo ya Albani juu ya masala haya. Ndio tukakwambia kwamba kama watu wa tarika walikutafuna tafuna wakakutema, Mashia watakutafuna na watakumeza. Tutakuja kueleza haya namna gani wanavyomchukia Mtume, kama tulivyosema kwamba wanasema baba na mama wa mtukufu Mtume ni wakafiri na wataingia motoni. Wao wataingia peponi, lakini baba na mama wa Mtume wataingia motoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ama katika kitabu cha Imamu Tabarani, Imamu Ahlusunna wal Jamaa, kinachoitwa Al-Mu'jamul Kabir, juzuu ya 23 kurasa 117 na ukurasa 118, na Al-Mu'jamul Awsat juzuu ya 6 ukurasa wa 271, 270 mpaka 271. Kuna riwaya hii ambayo inasema hadathana Muhammad bin Amr bin Khalid Al-Harrani hadathana abi hadathana Attab bin Bashir an Khusayf an Miqsam an Aisha qalat. Bi Aisha alisema, ni hadithi ndefu nitaifanya mukhtasara. Naam, asema Bibi Aisha, dakhaltu ala ummi Mistahin, niliingia katika nyumba ya Ummi Mistah, fakharajtu ila hushi lihajatin, nikatoka kwenda nje kwa ajili ya haja. Fawatiat ummu Mistahin ala adhmin au shaukatin faqalat ta'is Mistah, alijikwaa huyu Ummu Mistah na labda mfupa hivi au mwiba, akasema ta'isa Mistah, qultu bi'sa ma qult, nikamwambia umesema maneno mabaya kidogo, kwa sababu una mshutumu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, labda ni katika misemi yao, manake alijikwaa akasema ta'isa Mistah, ole wake Mistah. Naam, lakini Bibi Aisha akamwambia umemsema mmoja katika masahaba Wa Mtume kwa vibaya. Faqalat, akasema huyo Ummi Mistah, ashhadu annaki min alghafilati almu'minat, nashuhudia kwamba wewe ni katika wanawake ambao waumini ambao hawajui kile kinachosema. Atadrina ma qad tara alaiki, unajua yale yanayosemwa juu yako yaliyoko hewani? Fakultu, nikamwambia la wallahi, sijui nini kinachosemwa wallahi. Qalat mata ahduki bi rasulillahi, vipi maisha yako pamoja na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqultu rasulullahi yasna fi azwajihi ma ahab, Mtume hufanya yale nayoyapenda kwa wake zake, kwani kuna kitu gani zaidi? Naam, kwa hivyo Mtume hufanya yale ambayo ninayapenda kwa wake zake. Yabda man ahab, anaanza kwa yule ambaye anampenda. Wa yurji man ahabba minhunna, na anakwenda kwa yote ambaye anampenda. Qalat fa innahu tira alayki kadha wa kadha, kwa sababu imesemwa haya na yale, kile na kile imesemwa juu yako. Anamwambia zile habari za kwamba watu, kundi la masahaba linasema kwamba yeye amezini. Fakharartu maghshiyatan alayya, nikaanguka nikazimia. Yani Bibi Aisha asema aliposikia habari zile kwamba watu wanamzulia kwamba kazini, hicho kikundi cha masahaba kilichomzulia Bibi Aisha, alisema alizimia, alianguka kazimia. Fabalagha Ummu Ruman ummi, habari zikamfikia mama yake Bibi Aisha ambaye anaitwa Ummu Ruman, mke wa Abi Bakar Siddiq. Falamma balaghaha, ilipomfikia habari anna Aisha kad balaghaha al-amra atatni, ilipomfikia habari kwamba Bibi Aisha alitukiwa na jambo hilo, akaja kwangu. Fahamalatni, akanibeba. Fadhahabtu ila baitiha, nikenda katika nyumba yake huyo mama yangu ambaye ni Ummu Ruman. Fabalagha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na Aisha kad balaghaha al-amr, Mtume ikamfikia habari kwamba habari zilizokuwa hewani zimemfikia Bibi Aisha mwenyewe, habari za kutuhumiwa na hicho kikundi cha maswahaba kwamba yeye kazini zimemfikia Bibi Aisha. Fajaa ilaiha, Mtume akienda kwa Bibi Aisha. Sikilizeni sasa namna gani maulama wa ahli sunna wanavyomvunjia heshima Mtume, wanamvunjia heshima Ummul Mu'minin Bibi Aisha, halafu Muhammad Bachu anagauka anawapa tuhuma hizi mashia. Na fadakhala alaiha, Mtume akaingia alipokuwa yuko Bibi Aisha, wajalasa indaha, kakaa naye, waqala, akamwambia ya Aisha, ewe Aisha, inna Allaha qad wassa'a taubata. Hii maana yake nini? Ewe Aisha, Mwenyezi Mungu amefungua mlango wa tauba. Hii maana yake nini? Inaonesha wazi kwamba maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa wanatuambia kwamba Mtume alimfikiria mke wake pia kwamba kazini, wakati hili ni jambo chafu kabisa kunasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kupasuka kwako wewe Muhammad Bachu kwamba watu wanamsingizia Mtume Muumina, ina maana Bukhari kafanya hivyo, naona imamu wako wa Mu'jam al-Kabir huyo Tabarani amefanya hivyo, na Mtume kafanya hivyo kwa mujibu wa vitabu vyenu, na Umm Rumani kafanya hivyo, na Abu Bakari mwenyewe kafanya hivyo. Tuendelee kusoma habari wamesema nini kina Abu Bakari baada hapo tu. Habari ya Mtume ni hiyo kwamba Mtume anamwambia mlango wa tauba umefunguliwa, omba tauba. Sasa mtu aombe tauba hajazini jamani, ina maana Mtume tayari alikusha kumfikiria mke wake kwamba kazini. Hili ni jambo ambalo gumu sana sisi kulikubali. Sisi mashia tunaona ni tabu sana nyinyi masuni, unaona kuandika habari kama hizi alafu mkageuka mkawa mnawatuhumu mashia bila dalili. Fazdadat sharra sharran ila ma bi fazdadtu sharra, ikazidi ile shari kuliko ile juu yangu mimi. Fabaina nahnu kadhalik, tulipokuwa katika hayo, idh jaa Abu Bakari, akaja Abu Bakari sasa, baba wa bibi Aisha, fadakhala alayya, akaingia kwangu, faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume, anamwambia Mtume sasa, ma tantadhiru bihadhihi allati khanatka wa fadhahatni. Haya ni maneno makubwa sana Sheikh Muhammad Bachu, haya ni maneno makubwa sana, hakuna kejeli, hakuna matusi kama haya aliyoyasema Abu Bakar Siddiq kumwambia Mtume juu ya mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa maana kwamba Abubakari huyu pamoja na kwamba ni mtoto wake, pia na yeye ni mama yake. Kwa hivyo anamtusi mama yake, anamwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, unamsubiria nini huyu ambaye amekufanyia khiana wewe na akanifedhehi mimi baba yake? Abubakari Siddiq ambaye mnasema, naona anamwambia Mtume huyu usimngojee huyu, mtie adabu tu huyu, kashafanya khiana, ina maana kafanya zina. Baba wa mtoto ilikuwa amjue mtoto wake, ilikuwa amlinde mtoto wake, lakini Wazi wazi, ma tantadhiru bihadhihi allati khanatka wa fadahatni, wamsubiria nini huyu mwanamke ambaye kakukhini wewe, kakufanyia khiana na amenifedhehi mimi babake, amenitia aibu mimi babake. Kama hii sio kumtusi Mtume sallallahu alayhi wa sallama kwa matusi ya nguoni na kumtusi Bibi Aisha matusi ya nguoni kwamba kazini ni kitu gani? Uje utujibu Sheikh Muhammad Bachu, uje utujibu anakusudia nini Abu Bakari aliposema ma tantadhiru bihadhihi allati khanatka wa fadahatni. Naam, kwa hivyo hiyo ndio riwaya iliyomo katika Al-Mu'jam Al-Kabir ya Imam Tabarani na katika Al-Mu'jam Al-Awsat ya Imam huyo huyo Tabarani. Sasa mnapojidai nyinyi kwamba mnalinda heshima Bibi Aisha na kwamba Mashia wanamtuhumu Bibi Aisha, nyinyi hamumtuhumu. Unaona kwa nini mahadithi haya yanapatikana katika vitabu vyenu? Njoo utuoneshe riwaya kwamba Imam Ali kamtuhumu Bibi Aisha, au tuoneshe riwaya imamu yoyote katika maimamu wetu wamemtuhumu Bibi Aisha. Kwa hivyo tunasubiri uje utupe jawabu hilo inshallah, lakini kwa sasa tunafunga audio hii kwa kukwambia kwamba nyinyi ndio watu ambao mmemtuhumu Bibi Aisha, na hii hadithi hii kwa mujibu wa Majma'u Zawaid inasema wazi wazi kwamba rijaluhu rijalu sahih. Naam, kwa ni rijalu sahih. Katika Majma'u Zawaid kitabu cha Imam al-Haythami Ibn Hajar al-Haythami juzuu ya 9 ukurasa 230 anasema wazi wazi kwamba hadithi ni sahihi. Naam, nadhani nitaiweka Majma'u Zawaidi ili kuonesha wazi kwamba riwaya hii ni sahihi. Kwa hivyo imethibiti kwamba waulama wa Ahlusunna wal Jamaa, naona akina Bukhari, akina Tabarani, akina Al-Haythami, wote hawa wamesema kwamba Abubakari na mke wake na Mtume, wote hawa walikuwa wakiamini ule uvumi uliovuma Madina kwamba Bibi Aisha kazini. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao walimvunjia Mtume na Mtume mwenyewe kajivunjia heshima mwenyewe kwa mujibu wa vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa, waliyadhu billahi. Haya tunayoyasema, lakini tunamtaka Sheikh Muhammad Bachu aje atuambie kwa nini wao ambao wanadai kwamba wanawapenda maswahaba wamewathibitishia kwamba ndio waliomtuhumu Bibi Aisha, na pia Abubakari mwenyewe alikubali kwamba Bibi Aisha mtoto wake kazini na akataka Mtume amtie adabu. Kwa nini ilikuwa ni hivyo? Audio hizi zitachangia pakubwa katika kujibu mashambulizi ya watu ambao kwa hakika ni watu ambao hawana nia ya kuwasomesha Waislamu dini yao, bali nia yao ni kuja katika mitandao na kutaka kutafuta kiki kwa kuwatuhumu ahlu tariqa, kwa kuwatuhumu masufi na kuwatuhumu mashia, mambo ambayo wao wenyewe hawayajui na wala wao wenyewe wana makosa makubwa zaidi kuliko ahlu tariqa. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum.